Naam, hii ni Kapaka TV tena, tumekuja kukujuza yale ambayo yanaendelea hapa Mtongani, na nimekuja kumtembelea mkereketwa wa hapa Mtongani akiwa na mengi ya kutoa moyoni mwake. Ana ujumbe mzito wa kufikishia uongozi wa klabu ya Simba na mashabiki wote. Anaitwa Matimo Anthony Matimo Junior. Niko naye hapa direct niweze kupiga naye mawili matatu. Bwana Matimo, mambo vipi?
Safi bwana, habari za kazi?
Safi, mbona umekaa kinyonge sana?
Pole na kazi bwana.
Ah, asante asante.
Bwana, nimekaa kinyonge kwa sababu nasononeshwa na matokeo ya timu yangu ya hivi karibuni. Ndio maana niko kinyonge sana.
Uko kinyonge sana. Unadhani labda ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka labda ukose ile imani, wakati wanasema kwamba kupoteza mechi ni swala la kawaida na swala la labda tukizungumzia kutokufuzu kwa Simba imekuwa ni mara kadhaa inaweza kufeli, ila wamesema kwamba wanajipanga msimu ujao wataitaka nusu fainali.
Kwanza nianze kwa kukumbusha siku za nyuma. Kwanza kwa timu ambayo inataka ubingwa wa ligi kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata sare na KMC, kupata sare nani kufungwa na Tanzania Prison ni kitu ambacho kwa kweli kimenong'onesha sana, kimenisikitisha sana.
Mbona Yanga alifungwa na EF?
No, nisikilize, kufungwa mechi moja sio kosa. Hata Manchester United tunaona wanafungwa, Man City wanafungwa, Liverpool wanafungwa, lakini kwa sisi ambao tuna compete na wale ambao wako kileleni, unapodondosha point kupata moja au kupoteza ni shida, unaongeza gap kubwa zaidi. Kwa kweli nasikitika kwa hilo. Kingine kuhusu ligi ya mabingwa Afrika, tumefuzu kwa bahati. Yaani Mungu tu alipenda tufuzu kwa sababu tulikuwa kwenye hali ngumu. Laiti kama tungepata goli moja hapa kwa bila kufunga na Jwaneng Galaxy. Kule wenzetu wale Wydad walishinda goli mbili. Tayari tulikuwa tushatoka. Yaani Mungu tu alisaidia tukapata hizo goli sita tukafuzu. Lakini kwa kweli tulikuwa na hali ngumu kweli kweli. Na Simba haijawahi kukosea katika miaka yote kuingia robo finali. Hii robo finali ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa Simba.
Ndio.
Leo tumeenda kwa bahati bahati. Narudia nyuma. Tulicheza mechi za mnaita preliminary match zile mpaka Power Dynamo tunakuja kusawazisha goli dakika ya 97.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio, ndio.
Yaani tulikuwa tushatoka tayari. Yaani tulipita zetu, yani kwa mkono wa Mwenyezi Mungu tu. Kwa timu kama Simba ni vitu ambavyo ni vyepesi, yani kuingia robo finali ni vitu vyepesi. Ila huko juu ndio huwa tunatengeneza mazingira mengine.
Ndio, ndio.
Ndio.
Hivi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ukiongozwa na Salim Abdalla Try Again umeahidi kwamba utafanya usajili mkubwa kuelekea mashindano yanayokuja ya CAF kuhakikisha wanaitaka hatua ya nusu fainali na hatua zijazo mbele, kwa sababu unapofika hatua ya nusu fainali huwezi ukasema ndo hapa nimefika, utataka kwenda mbele zaidi. Wameahidi kwamba usajili utakaofanyika wa dirisha kubwa hili utakuwa ni mkubwa kukidhi mahitaji ya klabu kuweza kufika hatua ya nusu fainali.
Ndugu mtangazaji,
Ndio.
hizi ahadi nafikiri ni huu sasa ni msimu wa 4 au wa 5 kwamba sasa mwaka huu tunafanya usajili mkubwa mkubwa mzuri wa kumfurahisha kila mwana Simba, na Simba tunairudisha kwenye umaarufu wake. Na kutolea mifano. Nianze na usajili wa wachezaji wa nje. Tulikuwa na mpango wa kumsajili, tuliahidiwa na viongozi, sio mimi, viongozi kwamba anasajiliwa Manzoki.
Ndio.
Huu ni mwaka wa 3 sasa.
Aliletwa kwenye kampeni.
Akaletwa mpaka kwenye kampeni, hakuna kilichofanyika. Mwisho wa siku tunasikia Manzoki yuko huko aliko huko mpaka sasa. Tulikuwa na Adebayo. Adebayo sasa si ni msimu wa nenda wa, yani ni mitatu. Tangu akiwa kuna timu anacheza kule Niger kule. Sasa timu yake taifa anaichezea. Imekuwa ni story. Ila kwenye magazeti, Manzoki tayari. Huyu nani Adebayo tayari. Aziz Ki. Aziz Ki, issue Aziz Ki ilikuwa hivi mpaka Babla Amepeleka ofa wakati tuna CEO anaitwa Barbara Gonzalez. Kapeleka ofa pale. Baada ya kupeleka ile ofa, ala nani ASEC wakawa wanaijadili. Mwisho wa siku tukaona klipu zinatembea kwenye mitandao kwamba injinia yuko na Aziz Ki hotelini wanakula mpaka chakula. Mitandao yetu ilivyo ya wakasema hizo ni klipu tu watu wametengeneza, Aziz Ki anakuja Simba, wana Simba mzee wasiwasi.
Oh.
Unanielewa?
Ndio ndio.
Mwisho wa siku bwana Aziz Ki tukaja kushukia kashasajiliwa Yanga. Huyo moja. Pacome Zouzoua. Pacome Simba ndo wanaanza kumapproach kabla ya Maxi Nzengeli.
Wa Ivory Coast ya Yanga.
Sikiliza.
Ndio.
Wakaenda kwa Pacome. Pacome wakatajia wadau, wakasema ngoja tukajadili.
Ngoja tukajadili.
Ehe, tukajadiliana. Try again huyo huyo.
Salim Abdallah.
Aha. Akaja yao yao. Wakasema beki tatu Mohamed Hussein nani namba 2 tumtafutie Kapombe mtu mbadala, yani wa maana. Yao yao wakatajia wadau wakasema ngoja tutawajibu. Nisikilize vizuri.
Kwao wanaendaga kuulizia bei.
Nisikilize basi.
Ndio.
Mudathir Yahya akahusishwa na Simba kwamba tukaaminishwa 98% Mudathir Yahya ni mali ya Simba. Mimi niko Tandika pale nasoma gazeti la Simba, 98% niko Tandika sokoni pale. Mudathir Yahya 98% mali ya Simba. Kilichofanyika mwisho wa siku, Mudathir Yahya tumemsajili Simba huku anacheza Yanga.
Hukumuona.
Inarudi sijamaliza.
Ndio ndio.
Haya. Nani huyu nani? Tukahusishwa na Yahya Mbegu beki tatu kwamba tumlete msaidiwa Kapombe nani Mohamed Hussein.
Yahya Mbegu. Mohamed Hussein.
Mwisho wa siku Mudasi nani huyo Yahya Mbegu yuko wapi?
Yahya Mbegu
Haya, tukahusishwa na namba 2 yule wa Singida yule nani yule anayetembea sana yule alikuwa KMC.
alikuwa KMC.
Yes.
Kevin Kijiri.
Kevin Kijiri tukahusishwa kweli kweli. Kweli kweli, yani kweli kweli kweli. Mwisho wa siku hatukumuona amesajiliwa Simba.
Lakini haukumuona akicheza Simba.
Haya. Usajili wa dirisha dogo umepita huu, tukahusishwa na maarufu cha K kutoka Singida namba 10.
Big Stars.
Sawa, kwamba awe msaidizi wa Chama, yani yule ana kasi ya kutembea mbele na ni mfungaji mzuri kama Chama. Tukahusishwa, mwisho wa siku tukaambiwa Simba wameshindwa dau, wamepeleka ofa ndogo. Si Ihefu wamepeleka ofa kubwa. Mwisho wa siku sasa tunajiuliza, ndugu mtangazaji, Ihefu na Simba nani ana uwekezaji mkubwa? Nani ana pesa? Leo Simba hata wakienda pale, hata kama kilabu haina kwenye akaunti haina pesa, Mbet, ukiombea Mbet tunaomba milioni 500 au 200, tunakata kwenye mkataba wetu, tumsajili mchezaji huyo au Mo au nani au nani, kwa sababu tuna wasanii wengi. Au tukaenda Azam TV, bwana hatuna hela, naomba milioni 100 au 200 au 150, tutakatana kwenye mkataba wetu pale, tukashindwa. Mwisho wa siku Kevin Kijiri yuko Singida, yuko Ihefu, yuko Singida. Okay, hayo yote tuachane. Shida ni kwamba sisi
Ndio.
uongozi, yani bodi ya wakurugenzi ya Simba inayoongozwa na Salim Abdallah Again na mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba
Ndio ndio.
Murtaza Mangungu, hapana, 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 watu wachie timu yetu.
Atupishe.
Naomba, naomba, naomba kwa niaba ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Simba, watu wachie timu, watu wachie timu yetu.
Unadhani yule ndo akawa sababu ya matatizo yote?
Wameferi kila kitu. Simba na kurudisha nyuma Simba hii miaka ya nyuma, na watu wengine walishatangulia mbele za haki, hatuko nao leo, sitaki wataje kwa majina. Simba iliwahi kufungwa goli 4 hapa bila tena 4-0 na Mufulira Wanderers. Simba wakaenda kufanya maajabu kule, wakashinda 5-0. Simba mwaka 79 tumetolewa, tulikuwa tunaenda nusu finali, tumetolewa na na Mehra El Kubra ya Misri kwa penalty. Leo Simba tumekuwa ni watu wa kuungaunga, sio Simba ambayo ulikuwa unajua, Simba yenye utamu, Simba yenye ladha nzuri. Kwa maana hiyo, ninachokiomba, tumekuwa na viongozi dhaifu sana. Leo unamwona yule engineer Hersi Said, namtaja engineer Hersi Said, yes, wa Yanga, watani zetu.
Rais wa Yanga. Ndio, Yanga African.
Leo engineer anafanya kile anachokitaka, alishagundua udhaifu wa Simba uko wapi. Sisi ni wagumu kutoa pesa za usajili.
Ni wagumu kuchungulia pochi.
Timu kubwa ambayo una malengo ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika au ucheze nusu fainali, unafanya usajili wako wa wachezaji ambao hawana mikataba, wako huru, au ambao timu haiwataki tena, unasema wanapatikana kwa bei nafuu rahisi. Timu ambayo ina malengo hayo. Hebu je, nakuuliza swali ndugu mwandishi, hivi leo jiulize, kwa mfano kama na wa huyu Babakar Sarr ametoka Monastir, Monastir ya Tunisia, kama kweli Monastir ilimuona anawafaa mpaka anamaliza mkataba hajasaini, wewe unaenda kusema huyu tunampata kwa bei nafuu.
Ndio.
Hivi hivi wewe na Monastir nani ambaye anataka mafanikio makubwa? Wewe unaenda kumbeba yule kwamba wewe Monastir hawamtaki tena, wewe unamwona kwamba huyu ndo mchezaji sasa halisi kabisa wa kukaa pale. Kocha wetu Benchikha katika amekuja imebaki kama wiki 3 hivi dirisha dogo lifunguliwe kwa ajili ya usajili.
Ndio.
Akataja akasema wachezaji wa ndani siwajui, ila nataka wachezaji 6 waniongezee nguvu kwenye nafasi yangu. Akawataja 6, ila akasema watatu ni wale wa kutoka nje. Akamtaja winga namba 7 kutoka USM Alger, msikilize, akamtaja central striker, center forward kutoka USM Alger, akamtaja kiungo namba 6, typical namba 6 anaitwa Mbango.
Ndio. Ndio.
Mimi nakumbuka jina moja, anaitwa Mbangoson, anacheza pale Morocco.
Ndio.
Akaomba viongozi, mimi wachezaji wa ndani, imekuja dirisha linaendelea, nani dirisha dogo hili, sio wajua wachezaji wa ndani. Wakasema tutakupa mtu ambaye anawajua wachezaji wa ndani. Wakampa Matola kwamba bwana, akamleta Ladack Chasambi, msikilize, akamleta Edwin Balua, akamleta Saleba Karabaka.
Ndio. Ndio. Karabaka.
Lakini cha kushangaza sasa, leo wale wote hawachezi. Ukumbuke hapo kuna kurudisha. Kuna mchezaji tulimtaka kutoka Zanzibar, yuko Yanga pale, anaitwa Baka nani
Nani?
yule aliyotoka KVZ yule. Simba wakatuma nauli ya boti yule Yanga wakanasa ile habari yule, kuna kijana mmoja pale wakanasa ile habari, wakatuma nauli ya ndege, nenda airport, acha mambo ya boti, kuna safari kwenye maji. Mchezaji mzuri naye mtaka, kwa sababu kocha alimuona kwenye Mapinduzi, kwenye kombe la Mapinduzi kule alimuona, akamsema namtaka huyu hapa, huyu nani Benchikha huyu, alimuona yule mchezaji yule, akamwambia mimi namtaka huyu, yule kijana yule anaitwa nani huyo, umemsaidia kutoka KVZ yule, Yanga walimtumia tiketi ya ndege.
Kumtumia nauli ya Huyo hapa kutoka KVZ.
Sisi tulituma nauli ya boti,